Ikiwa bado tumesalia kuweza kuangazia habari za kimichezo zilizojiri lakini pia zinazoendelea katika hatua ya robo fainali, mchezo wa pili kati ya Young Africans dhidi ya APR pale katika visiwa vya Pemba na Unguja Zanzibar. Mchezo huu utaweza kuchezwa katika uwanja wa New Amani pale kisiwani Zanzibar. Sasa mimi ni Karibu Mashaka, nipo na mchambuzi wangu na mdau wa soka kuweza kuangazia tathmini lakini pia na kile ambacho kinaweza kikatokea katika dakika 90 za mchezo huo wa pili wa hatua ya robo fainali katika mashindano hayo ambayo ilianza kutimua vumbi Januari hii. Naam, nipo naye hapa mdau wa soka. Cha kufanya kaa nami mwanzo hadi mwisho uweze kufuatilia zaidi uchambuzi lakini pia takwimu za mchezo huu ambao watu wengi watakuwa wametolea macho kunako saa 2:15 usiku. Male, mchezo wa pili wa hatua ya robo finali Young Africans dhidi ya APR ya Rwanda.
Ndio.
Young Africans akiwa kinara katika kundi lake, kundi C, alama 7, hajapoteza mchezo wowote, lakini pia akiwa amedraw mchezo mmoja, lakini pia kubwa zaidi ni timu ambayo imefunga magoli mengi zaidi kwenye michuano ile. APR anafuzu katika hatua ya robo finali akiwa kama best loser, nafasi ya tatu akiwa na alama 4. Tutazame mchezo huu utakuwa namna gani, lakini pia kwa wale wanaopenda taarifa za ufukunyuzi ni kwamba walimu wa timu zote mbili walisikika kwa wanajinasibu kwamba rasmi ndo wanaanza mashindano haya, watawaita nyota wao ambao hawakutumika katika michezo iliyopita, wanasema kwamba rasmi ndo wanaenda kuanza michuano hii. Tutazame mchezo huu Samuel Mali, utakuwa ni mchezo aina gani na utaenda kutoa taswira gani? Akina Pacome tayari wapo katika visiwa vya Pemba na Unguja.
Ya, kama ulivyosema kwamba mashindano ndio yanaanza kwa maana ya ukali wenyewe sasa.
Naam.
Of course ilishaanza huko nyuma. Tunashuhudia ni mchezo utakao kwenda kuvutia, mchezo wa kwanza kabisa ukiachilia mbali wa saa 10:15, lakini huu utakuwa wa pekee sana. Kumbuka Yanga hatua za awali walikuwa hawaingizi ile full mkoko, walikuwa wanapachika kidogo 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 kidogo.
Naam. Mwisho wa siku mechi ya mwisho anaweka timu ya vijana asilimia kubwa.
Timu ya vijana kwa asilimia kubwa.
Naam.
Ukijaribu kuangalia walikuwepo kina Ngushi, mtu kama Dennis Nkane, lakini pia mtu kama ambaye ameingia kwenye dirisha dogo hili la usajili kwa maana ya Okra.
Dennis Nkane, Augustine Okra.
Ni baadhi ya wachezaji ambao kwenye ile ya siku zote ile ya senior tumewashuhudia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo leo tutakwenda kuona picha halisi na nafikiri kikosi kitakachotoka baadaye kitakuwa kikosi ambacho kimesheheni majina yote.
Naam. Okay.
Na moja ya vitu ambavyo vitasaidia au vitaipeleka Yanga kuingiza wachezaji wazuri
Ambao hawakutumika wa kikosi cha kwanza.
kwenye mashindano haya, moja wapo ni kwamba kuna picha inaonekana kwamba huenda Simba akafika fainali,
Okay.
huenda na yeye hapa katikati wakakutana na Simba. Kwa hiyo picha halisi mbele unaona kabisa namna kama hawatakutana fainali basi hatua ya nusu wanaweza kukutana, au Simba kwa namna ambavyo wanacheza hawatanii.
Uwezekano mkubwa. Naam. Wanaweza kukutana.
Kwa mfano mechi iliyopita Simba ndani wanaonana, Simba wana Kanuti, Simba goalkeeper wanayo Ayubu,
Naam. Naam. Laklet.
Simba wana kila silaha, Kapombe ndani.
Ukiachilia mbali wale ambao wametumika nao.
Nia yao njema ni nini? Nia yao ni kutaka kuchukua ubingwa wa mashindano hayo, lakini behind ni kwamba sasa hivi timu zote zinaingiza wachezaji wote kwenye mapinduzi kwa sababu moja.
Okay.
Baada ya mashindano haya kuisha, timu zitaenda mapumziko.
Okay.
Hakuna jambo ambalo lolote linaweza kusema kwamba kutatokea fatiki. Hakutakuwa na fatiki yoyote.
Maanake bado wachezaji watakuwa na muda zaidi wa kupumzika.
Ndio maana unaona timu taratibu zinakuwa serious tofauti na misimu mingine, kwa sababu misimu mingine kwa mfano wanasema ukichukua mapinduzi sahau ubingwa wa ligi kuu.
Okay.
Ile ni dhana tu, lakini ukijaribu kuangalia kwa ndani
Ile dhana kama ilitembea Samuel Male, ilikuwa na ukweli wowote kwamba ukichukua Mapinduzi ubingwa wa ligi kuu ni kweli unaukosa au ilikuwa inatokea tu katika kutokea watu ndo wanazungumza?
kitaalam kuna vitu vinaambatana.
Okay.
Jambo mojawapo ni fatiki. Kwa mfano timu inacheza leo, inacheza kesho, inacheza kesho kutwa.
Naam.
Kwenye mpira wa miguu unatakiwa ukicheza mchezo ndani ya masaa 72 urelax, upate kuna kitu kinaitwa kurecover, yani urudi katika mazingira yako ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo ukipiga back to back, Obviously kwenye hatua ya makundi unapata mechi tatu.
Naam.
Mechi tatu njoo robo.
Na ni baada ya siku moja mbili ya interview ya siku moja.
Mechi tatu njoo robo ya nne. Njoo nusu ya tano. Njoo finali ya sita. Kitaalam hapo mechi sita umepiga mfululizo.
Okay.
Michezo miwili mitatu ya mbele yako utashinda kwa kusuasua.
Naam. Okay.
Kwa nini? Wachezaji wengi umri umeenda, wengi inawezekana kuna uwezekano wa injury, kuna uwezekano kwamba wengine wameridhika, yani wamecheza muda mrefu.
Wametumia nguvu. Naam. Okay.
Kwa mfano sasa uchukulie timu ambazo ziko klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho kwa namna yoyote ile, alafu unapeleka kwenye mapinduzi ile ya siku kwa siku kwa siku, lazima watanok, lazima watapata fatiki.
Naam. Na Simba na Yanga na Naam. Mili.
Kwa hiyo tukirejea kwenye hatua hii hakutakuwa na fatiki. Kwanza ligi imesimama, tunakwenda AFCON, sawa sawa.
Okay. Naam.
Kwa hiyo maana yake tutamaliza mapinduzi, timu zitaenda kwenye mapumziko. Kwa hiyo hata kama kuna injury ndogo ndogo zitatokea, hakutakuwa na shida ya aina yoyote.
Maana yake
Walimu watatumia silaha zote kwenye hatua hii. Tumeshazungumza huko nyuma kwamba kuna uwezekano mashindano haya ya Zanzibar kwa maana mapinduzi yakawa makubwa siku za usoni kwa namna ambavyo picha inaonekana.
naam. Kwa mwelekeo na picha inaonekana.
Kwa sababu nini? Hata zawadi imeongezeka. Kasungura kamekuwa kazuri kweli.
Okay.
Sawa sawa, tofauti na huko nyuma.
Kanavutia, kanashawishi.
Kwa hiyo hata ukiwa mshindi wa pili si haba.
Okay. Naam. Unapata hela ya kusajili.
Lakini kingine pia mashindano haya yana wachezaji wenye sifa za championship, wenye sifa za kombe la shirikisho. Kwa nini? Tunampata mtu kama timu Jamus kutoka Sudan Kusini, sio?
Naam. Naam.
Tunampata mtu kama APR. Ni timu nzuri.
Timu kubwa. Ukitaja timu kubwa za Rwanda na yenyewe imo hiyo.
Vitalo. Yani wana testi pamoja na kwamba viwango vyao bado viko chini, lakini unapata ile testi ya kimataifa.
Naam.
Kwa mfano Yanga na Simba wako hatua makundi.
Naam.
Mashindano hayo yatawasaidia sana kama watatumia wachezaji ambao wako very aggressive. Wachezaji ambao watataka waonyeshe kitu. Hapa ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo tutakuja kuona mchezo wa leo wa saa 2, mchezo mzuri, hata kama watapachika kidogo vijana, na uhakika ni vijana ambao watakwenda kuleta matokeo. Itakuwa ni aibu kwa timu kubwa za bara kwamba umetolewa alafu wewe unapiga tu misele huko bara, wenzako wanapiga
Kuipambania klabu wanacheza mpira na hakuna wanachokifanya.
wanacheza mpira na hakuna mashindano yoyote ambayo yanafanyika. Kwa hiyo haya yataongeza sana chachu kubwa, yataongeza chachu na nafikiri tutakuja kuona burudani ya aina yake.
Okay. Umezungumza kitu kizuri Bwana Samuel Mare. Yanga ni miongoni mwa vilabu ambao vipo Champions League wanasema hivyo, hatua ya makundi. Anaenda kukutana na APR, timu ambayo ipo nje na taifa letu, manake kwa vyovyote vile hawezi wakutana iwe kwenye ligi ile ili iwe wapi. Manake sehemu ya kutania, sehemu ambayo imewakutanisha ni Mapinduzi Cup. Kuelekea katika mchezo wa leo, kuna kitu chochote cha kiufundi ambacho Mwalimu Gamondi anaweza kakipata competition ya APR dhidi ya Yanga ambacho kinaweza kumsaidia kwenye michuano mikubwa ijayo hapo mbeleni ya CAF Champions League?
Yeah. Jambo la kwanza ambalo linaweza kupatikana ni hadhi ya mchezo wenyewe kutoka mataifa mawili tofauti.
Okay.
Jambo la pili, kuna wachezaji ambao wanasema kuna discipline ya mpira. Kuna wachezaji ambao pia wana vitu ambavyo inawezekana hata kwenye ligi yetu ya Tanzania hatuvipati. Sawa sawa, eh? Kwa sababu tunapozungumzia APR kwenye ligi yao, yule ni miongoni mwa giant
Majanti katika soka la Rwanda
la Rwanda. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watakuwa wana vitu vya tofauti, lakini pia mwalimu wa APR, mwalimu wa Yanga kwa maana ya Gamondi, kwa vyovyote vile kutakuwa na vitu vya kimbinu, how to attack, how to defend, tactical discipline tunaweza tukaiona, lakini pia tukaipata individual skills.
ambao hapa challenge pengine. Naam.
Tunafahamu Tanzania ni Tanzania sasa hivi ni soko la ajira kwa upande wa mpira, sio? Kwa hiyo wachezaji wengi wa Rwanda kwa maana ya APR watataka kuonyesha kuhitaji kusajiliwa Tanzania.
Okay.
Sisi ni ligi namba 5, kwa hiyo hawawezi wakachukulia poa vitu vya hivyo, tutakuja kushuhudia. Lakini pia wameona mbele kuna nusu finali, hilo pia italeta changamoto.
Naam. Maanake mshindi ni moja kwa moja nusu finali.
Nusu fainali.
Okay.
Aha, lakini mbele kuna zawadi. Kama unakumbuka miaka miwili mitatu, Ligi Kuu Tanzania Bara, mshindi alikuwa anachukua milioni 80, sio?
Naam.
Wakati akiwa ya milioni 80, baadaye ikasogea ikafika 100.
Vodacom nafikiri alikuwa ni Vodacom.
Unaona eh?
Naam.
Sasa leo hii kama kuna 100 mezani, na namna ya kufikia hiyo 100 ni hatua mbili tu, hatua tatu umeikaribia, kwa maana ya uvuke robo, uende nusu, uingie finali.
Naam. Makundi umeshatoka, umeenda robo, nusu,
Na ukiingia finali kwa vyovyote vile utapata angalau kipande cha utapata kipande cha angalau hata mshindi wa pili na vitu vingine.
mshindi wa pili. Maana yake ukishaingia fainali una uhakika wa kupata angalau hata alama tatu.
Kwa hiyo mchezo wa Yanga na APR kwa kweli ni mchezo ambao ni very serious, mchezo ambao wachezaji watataka kuutumia
Sehemu ya kujiuza pia
kama sehemu ya kupata mazoezi. Sawa, sisi mchezaji wetu hawezi kwenda Rwanda kwa sababu ya financial status.
na hadhi ya ligi yetu.
Sisi kwetu tuna fedha nyingi kwenye ligi.
Okay.
Huwezi kutoka, yani huwezi kupigania kutoka Tanzania alafu uende Rwanda.
Rwanda maana yake mtu wa namna hiyo tunamuita ameshuka kiwango.
Yani tuna mijadala kibao imeshatokea, kwa nini makocha wetu hawaendi nchi za jirani Kenya, Rwanda, Uganda? Jibu likaja, unaweza ukawa unachezea tuseme Tabora United, alafu unalipwa hela nyingi kuliko ukienda nchi zingine.
Okay.
Kwanza hapa mazingira ni rafiki, hauko ugenini, unaweza kutoka nyumbani kwako au unaweza kutoka tu maeneo ambayo ni rafiki, mambo yako yakaweza kwenda vizuri. Kwa hiyo watu wa APR ndio watai challenge Yanga kwenye safari hii na hilo tutaliona.
Naam. Na ukizitazama pande zote mbili, Young African dhidi ya APR, umesema ni bado hatua tu kidogo kwenda nusu, lakini pia na fainali yenyewe. Nani unampa nafasi ya kuweza kushinda mchezo wa leo, ambaye unamuona changa zake vizuri, anaweza akatinga katika hatua inayofuata?
Mchezo huu ni mgumu, ni wa kuvutia, ni wa kupendeza. Ni mchezo ambao una kila sifa. Unapozungumzia professional players wanatumia, kuna kitu kinaitwa time and space.
Okay.
Yaani nafasi unapopata katika mpira wa miguu unatakiwa uitumie. Unaitumiaje hiyo nafasi? Lazima uwe na aina ya wachezaji ambao wanajua nini wanakifanya.
Okay.
Lazima ujue, uwe na wachezaji wanaofundishika, uwe na wachezaji ambao unaweza ukabadilisha mfumo ndani ya game. Kwa picha hiyo na picha halisi ambayo tunatarajia kuiona kwa upande wa Yanga natoa credit. Yanga ni wako kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Naam.
Yanga investment yake ni kubwa. Yanga wana kocha ambaye kwa kweli ana hadhi.
Lakini
Tunaweza tukatenga dakika 90, lakini ndani yake ni kama tulivyosema kwamba kutakuwa kuna vitu vidogo vidogo ambavyo
umezungumza mengi kuhusiana na Young Africans, lakini pia kuwapa nafasi ambayo wanaweza kufanya kitu na kutinga katika hatua ya nusu fainali. Lakini licha ya kuongezeka kwa baadhi ya nyota kama Hadi ya Aucho, Pacome, lakini pia na Sureboy, kuna baadhi ya nafasi ambazo ni kama zipo wazi, nafasi ambazo wanahudumu baadhi ya nyota ambao wako kwenye vikosi vyao vya timu za taifa. Nafasi kama ya backline, unamzungumzia mtu kama Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibra Abdullahi Bacca, ni watu ambao hawapo eneo lao. Kukosekana kwa nyota hao kunaweza kukapunguza chochote kile, testi yoyote ile kwenye mchezo wa leo, na pengine kuwafanya wachelewe kupata ushindi katika mechi ya leo.
ya madhara ni madogo sana. Ukijaribu kuangalia kikosi cha Yanga ina wachezaji 30 jumlisha na vijana ambao watakuwepo, kwa maana ya angalau wale wa kupachika pachika.
Naam.
Kwa hiyo hilo halitaweza kudhuru. Na mara kibao tu tumeona hata huyu unayemzungumza Mwamnyeto, kuna nyakati alikuwa anakosa nafasi. Sasa wachezaji 30 wa Yanga, mimi naona wote wako vizuri. Wako vizuri. Mara nyingi sana nafasi zinakuwaga na kila nafasi kuna kuwaga na wachezaji wawili.
Okay.
Mbadala.
Lakini ukiangalia katika eneo la ulinzi kuna Gift Fred ambaye michezo miwili ya mwisho ameweza kuongoza safu ya ulinzi. Na kina bwana mdogo under 20, watu kama bwana mdogo anaitwa Mtita, Shaibu Mtita, amekuwa akicheza eneo lile. Leo unaona wakiendelea kuwa na consistency nzuri ya kuweza kufanya kitu ambacho kitafanya watu kusahau kukosekana kwa kina Job na kina Bakari Nondo Mwamnyeto.
Kwa sababu ni mapinduzi na power yenyewe si, nguvu zinazotumika si kubwa sana.
Okay.
Japokuwa tumezungumza kwamba APR itakuja kikazi, itataka kuonyesha si tu kwamba mpira uko Tanzania kwa maana ya Afrika Mashariki na Kati, itataka kuonyesha kuja na nguvu nyingine, lakini kwa sababu nia ya Yanga ni kutaka kusonga mbele, yoyote anaweza kapewa nafasi kwenye squad na akafanya mambo makubwa.
Na Okay. Akafanya kitu.
Lakini ukizingatia pia hiki ni kipindi cha dirisha dogo la usajili, kipindi.
Naam. Naam, tumeweza kuangazia takwimu lakini tathmini za mchezo huu wa pili wa hatua ya robo fainali ambao ni Young Africans dhidi ya APR utakaochezwa majira ya saa 2:15. Nikumbushe kwamba miongoni mwa timu ambazo zilialikwa zikitokea Tanzania bara, Simba, Yanga, Azam, Singida, Fountain Gate pamoja na Young Africans zote zimeweza kutinga katika hatua inayofuata. Sasa tumezungumza mengi, lakini tusubiri dakika 90 nini zitaamua kunako mchezo huu wa Young Africans dhidi ya APR. Mimi ni Karibu Mashaka, Samuel Mali amehusika vyema katika uchambuzi, lakini nyuma ya kamera alikuwa ni Goodluck Muhete. Endelea kubaki nasi, utaweza kupata taarifa zote mpya za kimichezo zinaendelea kutokea ulimwenguni.